Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Nkasi inapata umeme kupitia njia ya umeme ya msongo wa kilovolt 66 kutoka Zambia. Kwa kutambua changamoto ya kutokujitosheleza kwa umeme, serikali imeshaanza mradi wa kupeleka umeme kutoka gridi ya taifa kwa mkoa wa Rukwa, ambapo mkoa utapata umeme kupitia utekelezaji wa mradi wa TAZA ulioanza kutekelezwa mwezi Novemba 2023 na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2026. Kwa sasa TANESCO inaendelea kufanya maboresho ya miundombinu ili kupunguza kukatika kwa umeme mara kwa mara na kujenga kituo cha kupooza umeme. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Nimesikia majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa tunaamini kwamba kuunganishwa kwenye gridi ya taifa ndio itakuwa utatuzi, lakini maeneo ambayo tayari walishaunganishwa bado umeme unakatika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilitujibu hapa mwaka jana kwamba changamoto ya kukatika kwa umeme inatokana na upungufu wa maji. Kwa sasa maji ni mengi na mafuriko juu. Nini sababu nyingine inayopelekea umeme kukatika katika nchini? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wilaya ya Nkasi nguzo za miti zinaungua mara kwa mara zinapelekea changamoto ya kukatika kwa umeme na athari kubwa hasa kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Amuoni kuna haja sasa ya kupeleka nguzo za zege kwa upendeleo ili kuondokana na hiyo changamoto?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza. Moja, maeneo mengi ambayo tunaona yana mafuriko yalipata mvua za El Nino, lakini maeneo ambayo ni catchment area za mabwawa hazikuwa kwenye mvua za El Nino. Kwa hiyo zinapata maji kwa mvua ambazo zinaendelea sasa hivi. Hata hivyo, kwa mvua ambazo zinaendelea tayari maji yameshaimarika kwenye mabwawa. Kuna kipindi mabwawa yalikuwa yanazalisha megawatt 254 kwa siku, lakini tunavyoongea leo mabwawa yetu yameongezeka yanazalisha megawatt 426 na upungufu umepungua kuanzia megawatt 400 na leo tunavyoongea mpaka asubuhi tuna upungufu wa megawatt 144. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, tunaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kadri ambavyo vyanzo vinajitosheleza. Kuhusiana na nguzo za zege, tayari tumeshapeleka mkoa wa Rukwa nguzo za zege 1000 na wilaya ya Nkasi kwa kuanzia itapata nguzo 100 ili kuboresha hali ya miundombinu.